Ni mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza ambaye pia ndiye mkuu wa idara ya utumishi na utawala wa kampuni Hodhi ya Mkulazi inayomiliki kiwanda cha sukari cha Mkulazi. Tumefika na msaada huu kiasi ambao nilikuwa naomba kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu kama nilivyotangulia awali kusema niweze kukabidhi kwako ili nawe basi uone namna ambavyo utaweza kufikisha kwa wananchi ambao ndio nao waongoze. Ni hilo tu.
Kwa hiyo ni shukuru sana kampuni Hodhi ya Mkulazi kwa jambo hili mlilolifanya la nyinyi pia kuchangia katika kukabiliana na hii hali. Hii hali imeathiri nyumba, watu wamepoteza vitu vingi, lakini imeathiri mashamba. Na msaada wowote ni muhimu kwa sababu unakuja kusaidia jambo fulani. Kwa hata haya magodoro sio msaada mdogo hata kidogo, ni msaada muhimu kwa watu wetu ambao wameathirika. Kwa hiyo nishukuru kwa dhati kabisa kampuni ya Mkulazi, mtendaji wake mkuu Bwana Some, na nyinyi nyote kwa kusimama na wilaya kuleta msaada huu ambao ni muhimu. Lakini nikushukuru pia kwa ahadi yako kwamba kila nafasi itakaporuhusu mtaendelea kusaidia kukabiliana na hii hali ya mafuriko. Na nyinyi pia tunaamini mafuriko haya tunaomba yasidhuru mashamba, yasidhuru miundombinu, ili sukari ianze kuzalishwa haraka sana. Kwa sababu mpaka sasa
Nawashukuru sana kampuni ya Mkulazi kwa kuguswa na ninyi. Tulipata taarifa zenu na tukaambiwa kwamba mtakuja kutushika mkono, lakini mimi niseme tu kwamba tumeanza mapema mno kuona manufaa ya uwepo wa kampuni hii Hodhi ya kiwanda cha sukari Mkulazi. Pamoja na kwamba hamjaanza kuzalisha, lakini mmekuwa walipa kodi wazuri sana kwa halmashauri yetu, jambo ambalo kwa kweli tunawapongeza sana na tunaamini kwamba mchango huu ambao mnautoa nao pia unakwenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Lakini leo hii mmewagusa wananchi, mlitoa ahadi ya shilingi milioni 5 ambazo miongoni mwa sehemu ya mchango huo ni magodoro haya ambayo tumeyapokea. Kwa kweli tufikisheni salamu zetu kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema na viongozi wengine, tufikisheni salamu zetu kwamba tumefarajika sana.
Pongezi kubwa sana na shukrani za kipekee ziende kwa wenzetu wa Mkulazi. Namna ambavyo mmetukimbilia, hamjachelewa. Bado tunaendelea kupata maafa, bado tunahitaji msaada.
Kusema kwamba hata sasa.
Sisi kama chama na serikali, lakini na wawakilishi wetu wa wananchi, tunaendelea kuomba taasisi zingine, na kama ulivyotangulia kusema kwamba bado mtaendelea kutuangalia kwa jicho la huruma, kwa sababu nyie mnafanya kazi hapa kwetu kwenye wilaya hii ya Kilosa na wananchi ni wa kwenu na ndio mnawatarajia, mnawategemea kwa shughuli zote za kiwanda. Basi CSR hii kwa kweli ni nzuri, japo imekuja katika picha nyingine, lakini bado tunashukuru. Ni CSR kubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo tuseme tunawashukuru na endeleeni kutukimbilia pale tunapopatwa na maafa, lakini pia sio maafa tu, hata kwenye mambo mengine ya maendeleo. Shukrani sana, mfikishie mkurugenzi mkuu au mkurugenzi mwendeshaji wa taasisi yetu ile. Shukrani.
Na neno la shukrani kwa kampuni ya Mkulazi na wengine wote waliotukumbuka na kutuona tulopatwa na shida. Magodoro ni kitu muhimu sana kwetu kwa sababu maji yalivyoingia ndani yameharibu kabisa vyakula pamoja na malazi ya wananchi. Kwa hiyo kwa kutuletea magodoro tunawashukuru sana, yatawastiri wananchi hawa ambao kwa sasa wanateseka na kulala chini.